Mambo vipi?
Nilipata habari yako, nikaona ngoja asubuhi ya leo nipitie nyumbani kwako.
Aisee, umefanya vizuri sana kuja. Niko na shida kidogo.
Ndio.
Shida yangu bwana inanisumbua sana kwenye akili yangu, lakini sasa nikaanza kuwaza nani wa kunisaidia. Nikaona ni Mr. Nosa tu.
Ndio.
Ndio maana nikakutafuta. Basi ngoja tuende kwenye point.
Yeah.
Unaijua ile familia ya Upanga wa Moto?
Upanga wa moto, upanga wa moto. Okay. Ni yule faza mwenye asili ya ushirikina ushirikina fulani hivi.
Yes. Huyo huyo.
Yeah.
Yule faza unampata vizuri?
Namjua vizuri na familia yake naijua vizuri.
Yes. Yule faza bwana ananisumbua sana mimi kwenye maisha yangu. Yaani ananitesa mno.
Ndio.
Sasa nikawaza kitu kimoja kwamba hapa duniani dawa ya moto ni moto
Ni moto kabisa.
na dawa ya panga ni panga tu.
Ndio.
Nilichokiwaza ili nimguse panapouma yule mzee.
Yeah.
Yule mzee ana mabinti zake wawili, yule kile kidogodogo kifupi na yule mwingine mkubwa mkubwa kidogo. Tunawafuata wale.
Sahihi kabisa. Yeah.
Sasa kazi yangu kwako, nahitaji unisaidie kitu kimoja, ikiwezekana leo kabla ya jioni, kati ya wale wawili mmoja wapo asiwepo kabisa kwenye uso wa dunia. Ndio maana nimekuita, naomba usiku wako.
Hiyo kazi sio kazi kubwa sana kwangu. Ni kazi ndogo. Je, ndugu yangu, kuna kiwango cha pesa cha fedha ambacho umeniandalia?
Kwa kazi hii nilivyojaribu kutathmini na kuangalia, nimeona hakuna pesa yenye thamani itakayokufaa wewe, ila kuna kitu chenye thamani zaidi nilichokuandalia ambacho naona hicho nikikupa kitaufurahisha moyo wako.
Nini?
Unazijua zile eka tano zangu za kule bondeni?
Ya Golani.
Zile eka tano nimepanga, endapo tamaliza hiyo kazi yangu, nitakukabidhi zile eka tano zote, zitakuwa ni shamba la kwako kuanzia leo, ambalo utakuwa unajilimia na kujiingizia kipato maisha yako yote. Na hiyo itakuwa ukumbusho mzuri kwamba haya ni malipo nilifanya kazi na Mr. Soloko.
Malipo ya damu.
Hapo kidogo umenivuruga. Hapo kwangu kazi itakuwa ni ndogo sana kama punje ya mwanadamu. Don't you worry about me my friend. Yaani ni kazi ndogo sana kuhusu mimi. Na nitaifanya leo leo isifike kesho. Majibu utayapata siku ya leo.
Basi vizuri ndugu yangu, ni hilo tu. Mimi kikubwa nakutakia utekelezaji mwema.
Haina shida. Nakupa siku moja tu, masaa kadhaa tu bwana Soloko. Hatuwezi kuishi na mtu anayetusumbua kijijini kwetu.
Bila shaka.
Sasa baadaye.
Sawa. Poa kaka.
Malipo.
Enea, umenikosea sana.
Nimefanya nini tena upanga moto?
Kwa nini ulimpeleka rafiki yako kwa mganga? Hii imesababisha amepata mtoto, na yule mtoto atakuja kunisumbua sana, na mimi nilikuwa na kazi naye, ila kwa dalili ilivyoonekana mtoto atanisumbua sana.
Ni kweli upanga moto. Naomba unisamehe.
Ushachelewa, adhabu yako inakuja. Nitahakikisha unakufa kifo cha mateso.
Upanga wa moto anamtaka, ona wachawi wanamtaka, mganga kinyonde anamtaka, mama.
Niambie mume wangu.
Mimi nadhani kwa saizi swala la mwanangu Sonia siwezi nikalifuatilia tena. Kwa hiyo bila shaka yule naona kabisa sio mwanangu. Ninachohitaji ni focus mambo mengine.
Unasemaje wewe? Hivi umelifikiria kichwani mwako kabla ya kulitamka? Yaani mwanangu mimi nimtelekeze hivi hivi wakati mimi Kweli? Sikiliza mume wangu nikwambie. Siwezi na siwezi kabisa nikamtelekeza, yani nikaitelekeza damu yangu wakati mimi nipo. Kama hiyo hali yake iliyokuwa nayo ndio inakusababisha ufanye hivyo, mimi naamini ipo siku atakuwa kama binadamu wengine. Sasa shida iko wapi mume wangu? Hata awe vipi, lakini mimi naamini ipo siku atakuwa kama binadamu wa kawaida tu. Siwezi kuiteketeza damu yangu kwa kweli.
Mama, nahitaji kwenda shule. Swala langu nifanyie kazi.
Piga kama unaweza. We ni kijana mdogo sana, kwa hiyo usiingilie vitu vya watu wazima. Tena kamwambia aliyekutuma anachokitafuta atakipata. Ondoka!
Malipo ya damu.
Dada, nimekuja kwako kuomba ushauri, maana nimeuchokoza moto nashindwa kuuzima. Wachawi wananiandama, nimekuja kuomba ushauri.
Do, pole na matatizo mdogo wangu. Mimi nitakushauri nini dhidi ya wachawi? Ila wewe ulikosea. Kwa nini ulimshauri yule binti aende kwa mganga?
Dada alikuwa anatia huruma, alikuwa hana amani kwenye ndoa yake. Wazazi wa mume wanamkera, mume naye ndio kabisa yani. Kwa hiyo kwa anaishi hana amani katika ndoa yake. Ndio maana nikamshauri aende kwa waganga.
Umetuchokoza. Kwa nini unamwongelea babangu?
Vipi mdogo wangu?
Mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu. Nini mdogo wangu? Umepatwa na nini mdogo wangu? Mdogo wangu, mdogo wangu. Umepatwa na nini?
Hivi ndugu yangu. Ndugu yangu Soroko, yalonikuta huko si madogo. Yaani sio swala la kulichukulia simple simple. Sijawahi kusikia ngedere anatema bungo, mimi nasikiaga tu. Ila leo nimejionea kwa macho yangu ngedere anatema bungo.
Kwa hiyo unataka kuniambia mission imeshindikanika?
Imefailed kabisa ninachokwambia, nimekutana. Yaani uchawi kama ule haupogi bongo ninavyokuambia. Na ule yule mzee namsikiaga tu, si watu wanasema mshirikina, sijui nini, ila sijawahi kufika kwenye anga zake yule jamaa. Napiga huku mtoto panga anakimbilia mgongoni kama kibwengo. Uchawi ule unajua unapatikana Nigeria tu ndugu yangu. Upendi maisha yangu ndugu yangu Soroko. Yaani kwa kweli nimekutana na mwamba Kanyika.
Basi mimi nimeshakuelewa.
Yaani naamini kabisa hii. Ah, sijawahi kukutana na kazi ngumu kama ulionipa kwa kweli. Mashamba yako ya eka 5 baba, baki nayo, baki nayo, nimenawa na mikono. Sitaki mashamba mimi baba. Yaani naomba baki nayo tu ndugu yangu.
I say.
Na usela wangu wote unaonijua mimi ndugu yako, lakini pale nimekutana na mwamba Kanyika. Sijawahi kukutana na vimbweka kama katoto kadogo, piga panga hapa kanamia mgongoni, kugeuka kupiga linakuja likubwa lao. Ah, Soroko umeniacha hoi ndugu yangu. Tafuta tu mtu. Tafuta baba.
I say. Basi mimi nimekuelewa.
Kabisa kaka.
Ngoja nifanyie kazi.
Poa poa. Mimi ngoja niende zangu nyumbani, nimenusurika kwa tundu la sindano leo. Haya.
Mtoto naye anakuwa mtumbadi, anatenda yale mambo hayafai, kijiji chetu kinakuwa vagaranti.
Alize na makumbi, alize na makumbi, alizumbamba, alize na makumbi, alizu Yesu, alize na makumbi, alizumbamba, lize na makumbi,
Sonia, Sonia, Sonia. Sababu ni mtoto wa mizimu, sasa siri imefichuka, yote mama kutembea na mganga na upanga moto naye kashtuka, amtumie mtoto.
oh, alize na makumbi, alize na makumbi, alizumbamba, lize na makumbi, oh, alize na makumbi, lizukatema mwe, alize na makumbi, lizumbamba mwe, alize.
Shikamoo bibi.
Marahaba.
Wewe ndio ukawa mimi uchawi. Sasa ngoja nikuoneshe.
Fungueni huko ndani jamani, fungueni. Fungueni huko ndani, nje kuna makubwa. Fungueni jamani. We mama nifungulie.
Mama nampa mtoto uchawi, mtoto naye anakuwa mtumbadi, anatenda yale mambo hayafai, kijiji chetu kinakuwa vagaranti. Sonia, Sonia, Sonia. Sababu ni mtoto wa mizimu, sasa siri imefichuka, yote mama kutembea na mganga na upanga moto
Kibaraka wa upanga wa moto.
amtumie mtoto awe mwanga.
Mnaniundia tume ili kunirudisha kwenye chama chenu. Si ndio? Sasa ninajiandaa kivingine. Na leo nitaanza na wewe.
Wewe Soroko, unitishi na hauna nguvu za kunitisha mimi. Mimi na nguvu kukuzidi, na usinitishe kamwe.
Wewe dogo, acha nikuonyeshe nguvu zangu kwa leo. Vipi? Bado hujaziona nguvu zangu eh? Nguvu zangu bado hazikutoshi eh? Eh?
Hapana Soroko.
Sasa hii ni salamu kwa upanga wa moto. Mwambie naanza na mmoja baada ya mwingine. Lazima mniache huru. Shens.
Malipo, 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 malipo ya damu. Mama nampa mtoto uchawi, mtoto naye anakuwa mtumbadi, anatenda yale mambo hayafai, kijiji chetu kinakuwa vagaranti. Sonia, Sonia, Sonia. Sababu ni mtoto wa mizimu, sasa siri imefichuka, yote mama kutembea na mganga na upanga moto na ikashtuka, amtumie mtoto awe mwanga.
Yaliyojificha
Karibu mama.
Asante mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba. Hamjambo.
Mungu mwema, tuko sawa.
Nashukuru. Mwanangu Mirasha yupo?
Yupo ndani.
Mama, shikamoo.
Marahaba. Hujambo?
Jambo mama.
Asante.
Kulikoni yani mpaka unasema umefika umechoka?
Ni hatari.
Kama kuna tatizo, umefukuzwa au kuna nini mama?
Yaani wanangu acheni niseme. Yaani nimechoka mwili na roho mnavyoniona hivi wanangu. Nilichokiona leo mpaka nimefika hapa, kweli mjukuu wangu ni mchawi.
Mchawi?
Ni mchawi. Leo nimeshuhudia leo kwa macho yangu alichokifanya yule mtoto. Nimesadiki sasa.
Sasa
Leo nimeamini kwamba kweli mtoto mchawi alivyofika akakifanya.
Mama, mambo ya uchawi yametoka wapi? Maana mimi na mke wangu saizi hatujui mambo ya uchawi.
mimi na mume wangu hapa tuamini hayo masuala ya uchawi.
Kabisa.
Wanangu nimeamini leo. Hivi ulishawahi kuona kweli mwanangu mtu anafunga mlango kwa kunyosha tu mkono hivi, mlango unajifunga? Yaani hivi tu mlango unajifunga wenyewe pa. Kwa nilichokiona. Naomba tuwe na mme wako wanangu nawapenda, twendeni tukaishi pale. Niko tayari hata kuwapa nyumba ndogo ya pembeni, mkakaa madamu niishi na watu. Mimi si ndio nilikuwa nakataa ndugu zanguni? Na sijaamini, nilikataa siku zote. Na nikasema ipo siku nataka kuona kwa macho. Mi leo nimeona, nimeshuhudia na kilichonitokea. Ndio maana nimewafuata mimi hapa, siwezi kukaa peke yangu, nitakufa mapema.
Basi mama usijali. Kwa kuwa umechoka, kwa leo utalala hapa hapa, alafu kesho asubuhi utaondoka huko.
yamefichuka, leo mambo yote hadharani, tamaa ya mtoto imekuwa gharika. Sonia, Sonia, Sonia.
Upanga wa moto anamtaka, ona wachawi wanamtaka,